Nimepitia changamoto ambayo sijawahi kuipitia kwenye maisha yangu. Jamani, sasa hivi watu saluni tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu kuna hawa matapeli wamehamia kwenye masaluni. Jamani, huyu kaka mnavyomuona amekuja saluni kwangu akaniambia, dada, mimi najua kufanya huduma ya kucha, kubandika kope, kufanya exfoliation, naomba kazi kwenye ofisi yako. Jamani, ninavyowaambia hivi, huyu kaka kumbe ni tapeli, tena tapeli mkubwa. Ana tabia kuzunguka kwenye masaluni, anakuja na kununulisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na kucha. Mnaenda mnanunua dukani vizuri, na baada ya hapo anasingizia anaenda kumtengeneza mteja kucha nje, alafu anaondoka na vile vitu, na akishaondoka anatokomea, anavichukua vile vitu anaenda kumuuzia mtu mwingine. Sasa kati mmoja ofisini kwangu amekuja na vitu, kaniambia hivyo vitu kuna mtu anaviuza. Kwa hiyo sasa ili tufanye naye kazi, ananiletea hivyo vitu ili nivinunue na tuweze kufanya naye kazi. Kwa bahati moja mbaya au nzuri, huyu dada, kuna dada akanipigia simu akaniambia, dada, huyu mtu nimetrack simu yake, nimegundua kwamba anawasiliana na wewe na ameiba vitu ofisini kwangu. Mimi nilichofanya nikamsubiri siku ambayo tumekubaliana tukutane, ambayo ni asubuhi. Alipofika ofisini kwangu nikampigia simu yule dada, nikamwambia yule dada, njoo mkamate mtu wako. Jamani, huwezi amini, nilishinda siku nzima polisi. Kwa hiyo sasa, angalizo, nitawapa story kamili kesho, nitawapa story iliyokamilika kesho. Leo nataka tu niwaonyeshe kitu kidogo na niwaambie kwamba watu wa saluni mwe makini sana, kwa sababu sasa hivi kuna matapeli, tena matapeli professional wanaamua kuja sasa hivi kwenye masaluni.